Basi ningependa kumpigia huyu shabik Stella Kawira ambaye anasema alikosana na mother in law, ili tusikie mambo yake. Na anasema ni wakati labda huyu bwanake aliamua kuoa mke wa pili. Fikiri hapo ndo labda shida ilitokea. Kwa hivyo ningependa kusikia mambo yake, tueleze na tuone vile tunamsaidia.
O ũndũ wothe wanagerera ĩ hena gĩtũmi, mũndũ gũkorwo ena mĩhũmũ ĩ hena gĩtũmi, ruo na kĩnyarirĩko o hamwe na mĩrimũ, macio mothe mũkaga.
Hello, Stella, habari gani?
Hello. Hey, nzuri sana.
Tumepata SMS yako ulikosana na mama mkwe. Na unasema ilitokana na nini? Eti mume wako alioa mke wa pili ama ilikuwaje?
Aliona mke wa pili akamleta nyumbani. Sasa mimi nikakasirika nikamuondokea kulingana na vile tulikuwa tunakosana na yeye.
Oh, alimleta nyumbani sasa mkaanza kuzozana.
Akakuwa sasa ananichapa kila siku.
Huyu mke wa pili alikuwa na kuchapa.
Mzee.
Oh, mzee alikuwa na kuchapa.
Sasa mimi nikakasirika nikaenda. Nikakomboa nyumba, mzee akanikujia. Sasa vile alikujia akafukuza huyo mama.
Oh, akafukuza huyu sasa mke wa pili.
Alafu huyo mama sasa akaenda kwa mama, kwa mother-in-law. Sasa mimi vile alienda kwa mother-in-law nikakasirika, nikampigia mama. Nikamuuliza kwa nini umeacha huyo mama akuje huko ili hali tu unajua mtoto wako ako na bibi na ako na watoto. Sasa akaniambia ati hata akiletewa mama 20 atakaa na wao.
Hata kiletewa 20 atakaa tu nao. Wa ehe.
Mimi kama mtoto ama vile kimwanadamu, mimi nikakasirika, nikamwambia hata ukiletewa 100 kaa na wao, muandike Masai mchungage wao.
Aya.
Sasa akakasirika na yeye. Akaniambia hata ajui watoto wangu. Na kweli kabisa hawajui, mmoja tu ndiye anajua. Sasa mimi sasa naona nilimkosea kulingana na vile nilimuongelesha kama mtoto.
Oh, haya matamshi ambayo ulimwambia ili uliona ni kama ulimkosea. Kwa hivyo mlikuwa mnaishi na bwanako town na mko mnaishi nyumbani eh?
Tulikuwa tunaishi kwangu sasa kwetu town hapa Narok.
Oh, mlikuwa mnaishi Narok. Na mama anaishi wapi? Mama mkwe?
Mama mko ako Embu.
Oh, ako maeneo ya Embu. Okay, kwa hivyo ulikuwa unaishi na bwanako hapo town hapo Narok. Na mko mmetembea Embu.
Tulikuwa tumetembea huko.
Okay, lakini hakuwa ameona watoto wako.
Hakuwa. Sasa yeye afanyagi kama mama vile mtu akijifungua anakuja kusalimia mtoto hivi hivi. Yeye hajai fanya hivyo. Sasa hata watoto wangu hawajui wengine.
Hawajui shosho. Okay. Na huyu
Lakini sasa anajiishi vile tunaishi sio vizuri.
Oh, unaona sasa vizuri. Na huyu mke wa pili bado yuko kule nyumbani, huko Embu.
Ako tu huko.
Kwa hivyo yeye anatambulika kama bibi pia huko nyumbani. Na bwanako naye anasemaje?
Mimi nikimuuliza ananiambiaga yeye hana bibi. Ananiambia tu ni wewe, na mimi najua ako huko. Namuuliza na huyo ananyamaza.
Wewe umejua, lakini wewe unajuaje yuko huko na huko Narok na Embu? Narok na Embu unajua ni mbali sana.
Ni mbali kabisa.
Ama uko na maspies on the ground? Uko na maspy huko Embu?
Niko na nini?
Maspy, watu ambao wanakuangalilia.
Siwezi kosa.
Kwa hivyo una uhakika kwamba huyo mwanamke yuko Embu eh?
Ako huko.
Kwa hivyo wewe lengo lako ilikuwa tu ni kuongea na mama mkwe umuombe msamaha kwa sababu ulimuongelea vibaya eh?
Naona hatuishi vizuri hivyo juu hatuongeagi na yeye.
Aya, wacha nimpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana eh?
Sawa.
Aya, usikate simu tafadhali. Shikilia kidogo tu nimtafute baada ya dakika kama. Basi tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo msikilizaji, ambapo ningependa kumpigia mama mkwe ambaye anaitwa Mama Ken, ambaye alikosana na huyu mrembo ama huyu mama, na anasema kwamba ni kwa sababu bwanake alioa mke mwingine Na akapeleka kwao kule Embu. Alafu akaongea na mama mkwe, namuuliza kwa nini unakubali huyu mama huyu mke mwingine kuja hapo kwako?
Mke wa pili, mke mwenza.
Akaniambia mimi hata akileta 20 nitawapokea hapa kwangu. Huyu mrembo akakasirika, akaambia mama mkwe ati basi pokea hata 100 na ulete Masai awachunge huko. Hey. Sasa nahisi kwamba aliongea vibaya na angependa kuomba msamaha. Kwa hivyo wacha tumpigie
Please enter your complete PIN number.
mama mkwe, tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kusameana. Kwa sababu ndio lengo la patanisho, waliokosana wasikizane, waelewane na waweze kusameana. Kwa hivyo namtafuta Mama Ken. Naona ni kama inaingia kweli bwana Mle.
Ninatafuta network Embu.
The person you have called is not reachable.
Salala.
Hiyo ni network.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Network.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
We, acha nijaribu tena. Acha nijaribu tena kwa sababu
Please enter your complete PIN number.
kwa nini Mama Ken jamani simu yake inazimika au imezimwa? Kwa sababu huenda kwa labda ni network, hata labda siku zimo, si ndio? Au labda ni shida ya network. Kwa sababu producer ananiambia alikuwa ameongea na yeye.
Tunasikia inatafuta.
Thank you for calling Caroline. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Caroline will take your call shortly.
Halo.
Halo Mama Ken.
Halo.
Habari gani Mama Ken? Halo Mama Ken, unanipata?
Eh.
Halo Mama Ken. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Oh, Stella.
Eh.
Hii namba ya Mama Ken kama kuna shida ya network. Nimesikia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh, huko hakukuwagi na network vizuri.
Oh, kuna kuanga na shida ya network huko eh?
Eh.
We. Sasa hapa ni kupanda milima tena jamani kama jana. Sababu kama shida kuna shida ya network.
Unasikia hata mpaka inatafuta network, inaingia kwa milima inatoka.
Nimesikia ameongea kidogo kiasi pale akasema halo, lakini baada ikanini. Kwa hivyo wacha nijaribu tena,
Haya.
Stella kidogo tu, wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Jaribu mara nyingine tuone kama tutampata. Ikiwa itashindikana, sijui itakuwaje. Itabidi labda atupatie huyu mrembo ushauri. Lakini unasikia.
Thank you for calling Caroline. To copy this tune.
Halo.
Halo Mama Ken.
Eh.
Habari gani?
Nĩ mwega.
Kuna mtu anataka kuongea na wewe. Stella, ongea na Mama Ken.
Eh.
Eh.
Halo. Eh.
Oro mathi.
Eh, gũtirĩ na kaũru.
Aya ndiĩ na ũru.
Eh.
Eh, nilikuwa nataka kuomba msamaha
Eh.
kwa mambo yenye tumepitana kidogo.
Na mũthee.
Ah, na wewe.
Rĩu ũrauga atĩa?
Eh, ndakwĩra ũndekere mathĩ nĩ ũrĩa ndakwĩrire.
Gũtirĩ thĩna niĩ na ndituaga ũndũ wa mbura yũma.
Ĩ.
Niĩ ndituaga ũndũ ĩ.
Ndũ ndiona tũgĩikara wega tondũ nginya ndakũhũrĩra thimũ nduoyaga.
Ndũhũragĩra ma ndũhũragĩra.
Ngũhũragĩra mũno mami.
Ĩĩ ndũhũraga mareke ngwĩre no atigire kũhũrĩra na ndiũĩ nĩkĩ.
Ĩ. Ĩ.
Ĩni. Nĩkĩ
Basi niĩ ndĩra ĩ.
wanyararire nĩkĩ ma?
Ma niĩ mami ndikũnyaraire na ngwendete mũno na ngwendete ta mami itũ biũ.
Na nĩ ndĩrakũririkana ngauga niĩ ndĩrairwo indo ciothe nginya iciko iria wathambagĩria rĩu ndĩrarĩa na moko.
Ngai.
Niĩ ciothe igathiĩ na kĩondo ũguo na thani ciakwa cia ngirathi ciothe ciothe indo cia tene ciairwo ciothe.
Ah, pole.
Iciko rĩu niĩ ndirĩ iciko nyingĩ we nĩ ũciũĩ.
Ndũĩ niĩ mami ndonire ngĩũka na kũu mũkanyingata niĩ ngĩkiuga ndĩgĩkire ĩ.
Ũkaingatwo nũ wakũingatire? Niĩ nĩ ndakũingatire.
Ĩ ndiakwĩrire o rĩngĩ ngĩkwĩra nĩ ndaingatirwo na kũu kwanyu na mũkĩnjarĩria ũru.
We wanjĩra
Rĩu no nona ndingĩhota gũcera niĩ.
nĩana rĩu aro no na netiwaka ndĩũkaga wega i.
Hello. Ĩ? Ĩ? Ĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ. Ndũĩ niĩ ndonire ngĩcera mũkanyingata na mũtumia ũcio wĩna kũu na sister cia ithaa Brian niĩ ngĩkiuga ndige gũcera.
Kũingatia niĩ ndiaiguire ũrĩ na mũgambo mũũru tondũ arĩa twaumagarania rĩ ndakwĩrire atĩa niĩ na gũtirĩ ũndũ ngwĩrĩte.
Ĩ. We ndwanjĩrire ũndũ no nĩ ndokĩte gwaku niĩ ngĩkĩingatwo ngĩkĩona ndĩgĩikarie.
Waingatwo atĩa?
Ĩ?
Ndimenyaga wakũingatire tondũ ti niĩ ndakũingatire.
No ithe ndiakwĩrire.
Rĩu we nĩwe wanjĩrire no niĩ ndierirwo nĩ mũndũ.
No niĩ no ndakũhenirie mathĩ angĩkorwo ndikĩrĩ ndacera nĩ ndaceraga ingo ĩyo ĩngĩ.
Ĩĩ nĩ kũmena.
Niĩ ndikũmenete mami.
Ũrehaga kũnjera kũka nĩ kũnyarara.
Okay, haya. Haya, Kawira.
Niĩ ndikũma
Mama anasemaje?
Mama anasema ati ni mimi sitembeagi, ndio namuomba msamaha.
Ushamuomba msamaha. Kwa hivyo utaanza kutembea. Umekubaliana kwamba utamtembelea?
Nitamtembelea. Mi natembeaga, ni vile tu nilienda nikafukuzwa, nikasema kwanza nijikaishe.
Okay, lakini si amekusamehe vile nasikia?
Ana mbaya.
Hana ubaya wowote, eh? Nafikiri kwamba basi kama mambo imeenda vizuri, ni sawa, tusiendelee sana kwa sababu kuna wengi ambao labda hawasikizi mnasema nini, lakini angalau umemuomba msamaha na amekusamehe na
Ni kweli. Amenisikia. Sasa hata nimesikia roho yangu imekuwa safi.
roho yako imetulia, eh? Mimi sitasumbua mama sana kwa sababu mama yuko nyumbani na hata vile anazungumza lugha ya kinyumbani ni sawa. Kwa hivyo sitamsumbua sana na maswali mengi. Tutakubali kwamba umesamehewa kama vile ulikuwa unahitaji, na tafadhali funga safari umtembelee mama ili muweze kurejesha uhusiano hata zaidi, eh?
Nitatembea.
Sio itakuwa sawa?
Ai, iko sawa kabisa.
Haya, ambia mama maneno ya mwisho alafu tumalize patanisho.
Hello.
Halo.
Mami.
Waburayo.
Niĩ nĩngwendete mũno mami na nguoyaga ta mami itũ biũ na no onawe nĩũĩ niĩ nĩngwendete mami.
Nĩnganaga nĩwe niĩ ciaku gũtirĩ njaragia njũru Wamburayo. Niĩ gũtirĩ kaũndũ njaragia gaku koru.
Sawa, na nĩngũcera.
Haya.
Wow. Haya, asante sana, asante sana mami na asante sana Stella Kawira, eh? Haya, asanteni sana na muwe na siku njema. Haya, bwana Mlee, sasa tufanyie translation. Hiyo ni Kikuyu ama Kiembu?
Hiyo ni kama Kiembu na Kikuyu imechanganya pale.
Oh, Kiembu, lakini si ni lugha moja tu inayoka.
Ni lugha moja tu. Sasa anasema kwa nini ni kama mama alimkasirikia, lakini mama anasema yeye hana ubaya na yeye, akamwambia hata ulikuwa umenunulia glasi, vijiko ziliibiwa zote, sasa nala na mkono tu, lakini akamwambia asikuwe na shaka, akasema yeye hana shida yoyote.
Ah, ya. Ah.
Sasa Kawira alikuwa anasema kwamba akienda kule wale dada zake, shemeji zake wale madada wanamtukana, wanamfanyia mzaha. Mama akasema yeye hana shida na yeye, anamkaribisha anytime, akitaka aje atembee na hana chuki na yeye, kwa hivyo aje atembee.
Wow. Amen. Kwa hivyo Stella, funga safari uende Embu uweze kurejesha uhusiano pale na mama mkwe, kwa sababu hana shida naye na ameongea vizuri, nilikuwa nasikia vile anazungumza pale.
Yes.
Kwa hivyo ni ishara kwamba mambo iko shwari, na hilo ndo lengo la patanisho. Tumeweza kupatanisha na mama mkwe na sasa mambo iko shwari, hata yeye mwenyewe amedhibitisha kwamba mambo iko shwari. Kwa hivyo pongezi kwao. Baada ya habari za saa 3 tutakuwa tunazungumzia upatanisho na pia kutoa ushauri hata zaidi.